Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho ni chepesi kabisa na wananchi wengi mnajua sio, yani sio kosa. Kwa mfano, wakati unaomba umeme ulikuwa na nyumba A ina vyumba vitatu au vinne, lakini baada ya kuomba umeme ule ukatueleza, na ndio maana ukishachukua fomu baadaye huwa kuna michoro mle ndani. Ile michoro manake ni tafsiri ya miundo mbinu ya umeme ilivyo kwenye nyumba yako kwa wakati ule. Na sisi wakati tunakuletea umeme tunakuwa tunajua huyu mtu ana matumizi kiasi gani. Sasa jalia Mungu amekusaidia, watoto wako wale walioko Songea, Dar es Salaam na maeneo mengine wameona wamjengee baba nyumba nyingine ya kisasa. Kwenye eneo lile lile wanajenga nyumba nyingine kubwa, wanasema baba, hii nyumba nyingine tutaifanya itakuwa nyumba ya wapangaji, na we mzee hebu hamia kwenye nyumba hii. Wanakuwekea viyoyozi, wanakuwekea TV, wanakuwekea na kila kitu cha kisasa. Sasa wewe kwa sababu unajua nyumba A iko mita labda 10 tu kutoka kwenye nyumba B ambayo watoto wako wamekujengea, unamuita fundi, anavuta umeme, anaiweka kwenye ile nyumba. Kibiashara ni sawa, ni kwa sababu hatupotezi, si ndio? Kwamba bado utaendelea kununua umeme kwenye mita ile na utaendelea kutumia, lakini kisheria lile ni kosa. Ni kosa kwa sababu umeongeza matumizi bila mimi mtaalamu wa umeme kuja kujiridhisha, utabaki kuwa salama. Kwa sababu ishu yetu sisi ni kuhakikisha tunakulinda wewe mtumiaji wetu, uendelee kuwa mteja wetu muda wote utakao kuwepo hapa duniani. Sasa inafikia wakati umejenga nyumba kubwa, umeweka maesi, umefanya nini, mzigo umeongezeka ambao ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo zile waya ambazo zilipokea awali zinazidiwa nguvu, ndio unashangaa zinachemka, zimechemka, matokeo yake bab, zimebasti, zimesababisha moto. Zikisababisha moto, unakuja hata wewe kwetu unatuambia TANESCO, umeme umeunguza nyumba yangu, unataka fidia. Kwa hiyo sisi kwenye ukaguzi wetu tukikutana na situation ya namna hiyo, uliomba kwenye nyumba A ukaja kwenye nyumba B bila kuja kunishirikisha, kwa sababu ni lazima unishirikishe ili nije kukagua nikushauri. Kwa mfano nitasema hii circuit breaker yako ni ya njia mbili, haifai, sasa ongeza iwe ya ukubwa fulani ili iweze kubeba mpaka kule. Lakini hata hii miundombinu ambayo umetumia kuchukulia umeme yani kwenye nyumba kubwa na kupelekea ndogo, inawezekana haiwezi ikasapoti mzigo wa kusafirisha umeme huo. Nani anakushauri? Ni TANESCO, na hiyo ni bure. Kwa hiyo tukija kwenye ukaguzi wetu, kwanza tunakukatia umeme, lakini ya pili kuna faini ya shilingi 362,000. Kwa hiyo ili kuepukana na hilo, nini ufanye sasa? Mungu akikujalia ukafanikiwa ukaongeza nyumba nyingine, sisi hatuzuii. Tutakuja kuangalia, tukiona ile nyumba miundombinu bado inabeba, manake tutaandaa mchoro mwingine, sawa eh? Ili kwenye ule mkataba tubadilishe ule wa awali, kwa maana ule wa awali ulikuwa unaonyesha nyumba A, sasa una nyumba B. Kwa hiyo tutakuwa na mchoro ambao uta accommodate hizo nyumba zote mbili. Ile sasa itakulinda wewe na kesho na kesho kutwa ikitokea shida ukija kuangalia inakuwa vile. Kwa hiyo ni kuombe ndugu mwananchi ufahamu. Lakini hiyo ni A, lakini B yake inawezekana kuna jirani yako pia, wewe umebahatika umepata umeme, jirani yako yeye hajapata umeme, yamkini anajiandaa au tu ana mambo mengine. Lakini sasa tusiwe na huruma sana tukasema bana, jirani anakuomba au ni kaka au ni shangazi au ni rafiki, ukaamua kumgawia umeme. Umenielewa? Hii inafanana na ile ambayo nimezungumza kwanza kwamba huruhusiwi, yani wewe huruhusiwi kuwa TANESCO wa pili. Kwa nini tunazuia? Ni kwa sababu miundombinu pia Uliotumia kwenda kumgawia umeme yule mteja wetu, huyo jirani yako, rafiki yako, ulikuwa na nia njema ya upendo, lakini sisi kwetu ni viashiria hatarishi kwenye usalama wa wewe mteja wetu wa awali. Kwa mazingira hayo ni lazima tukupe faini ambayo ni shilingi 362,000. Kwa hiyo tunaambiana hivi ili kesho ukituona umevusha umeme, kwa kweli tutasumbuana. Sasa mtu mmoja atauliza, mimi kwa mfano nimejenga duka langu mbele ya nyumba yangu, tunafanyaje? Si ndio manake? Sasa inabidi niwe na mita? Hapana, hicho ni kutoa taarifa tu. Ukitoa taarifa sisi tunakushauri kitaalamu kwamba nitakuja kuangalia, we ndugu yangu, hapa kuna nini unataka kuweka? Utasema kuna freezer. Hiyo freezer kubwa kiasi gani? Watu wataangalia kitu gani? Kuna friji nyingine hiyo hapa. Sasa bwana mheshimiwa, ongeza vitu 1 2 3. Ni hiyo tu. Wewe njoo tuambie, sisi tutakushauri ili uweze kuwa salama zaidi, kwa sababu kuna matukio mengi yamekuwa yakitokea mijini yanayopelekea nyumba zetu kuungua, na matokeo yake sasa, kwa kutokujua, TANESCO inalaumiwa. Tukija kwenye uchunguzi, ikija sasa tukasema hatuhusiki, unaona kama tumekuonea.
Umeme zile waya kunaweza katokea hitilafu yoyote ikakatika. Ikikatika, ndugu yangu, ikikupata kwa vyovyote ni ngumu sana kupona. Lakini pia kwenye transformer, hizi transformer zipo zinafanya kazi, na issue ya umeme inawezekana ikatokea hitilafu muda wote. Tuwe makini sana, kwa sababu unafanya kazi au unafanya shughuli zako chini ya transformer hairuhusiwi, kwa sababu inaweza ikatokea lolote na ukapata madhara wewe kwa sababu ya kuwa chini ya miundombinu hiyo ya umeme. Na kiukweli ukipata madhara chini ya miundombinu yetu, sisi TANESCO hatuhusiki na hatutokulipa, na ndio maana tunapita kuambieni hautohusika na hatukulipi, kwa sababu wewe mwenyewe umetufuata, umefuata sehemu ambazo zina miundombinu yetu na ni miundombinu ambayo ni hatari. Sawa ndugu zangu, kwa tafadhali sana msishughulike wala msifanye mambo yote chini ya miundombinu yetu ya umeme. Mkiziona waya zile kenazo mbali. Lakini pia kwenye nguzo zetu tuna waya fulani ambayo inashikilia nguzo ili nguzo zidondoke, tunaita stay wire. Watu wengi tunapenda sana kuitumia ile, mwingine anashikilia, mwingine anaifanya hivi. Kiukawaida ile stay wire ina protection, ina vifaa ambavyo vimefungwa kwa ajili ya kuzuia umeme usipite. Lakini pia kwa sababu ya kibinadamu na hali ya kawaida ya kiufundi, sometimes zile protections zinakuwa zimekufa au zimeisha au una changamoto yoyote ikafanya isiwepo. Kwa ule waya inawezekana ikatokea chochote ukawa una hatari ya umeme. Kwa hiyo sio vizuri kuvishika zile, kwa sababu hatuwezi kujua muda gani ile inawezekana ule waya ukawa una umeme. Imewekwa kwa ajili ya kuzuia nguzo na kiutaratibu ina protection zake maalum, lakini sometimes inaweza katokea shida ule waya ukapata nao umeme. Sasa ukipata umeme na wewe ukiwa umeushikilia, inawezekana wakakupiga au ukawa umenaswa na ule waya na ukapata madhara. Kwa tafadhali sana, tunapoziona zile waya tusiziguse, zinaitwa stay wire, lakini tusikae chini ya miundombinu ya umeme. Tukiona kuna waya zinapita za umeme mkubwa, tuache kabisa kufanya shughuli zozote chini ya miundombinu ya umeme. Mmenielewa eh? Na transformer, watu wengine mpaka kwenye transformer ndo chini anaweka kibanda chake pale, anauza nini wanaita zile ngisi, pweza, sio vitu gani chini ya transformer. Naona kama sehemu kama kibanda ameshatengenezewa vile, ile sio, ni hatari sana. Tuache kabisa kukaa karibu na hizi transformer, ni hatari kwenu nyinyi na hatari kwa afya yenu. Sawa.
Anatakiwa kuzijaza na kuzigonga muhuri kwenye fomu, lakini pia ili ule mchoro utambulike kuwa ni rasmi, lakini lazima na wenyewe pia uwe na muhuri wa yule mkandarasi aliyefanya ile kazi, na ile muhuri au sign sahihi ambayo anaiweka mkandarasi ina dhumuni moja kubwa, kwamba yule anajithibitisha yeye kwamba amefanya uhakiki wa ule mfumo wa wiring wa ndani kwako. Kwa maana hiyo huko sahihi, unachokiomba ni kile ambacho kinaendana na mfumo wa wiring wa nyumbani kwako. Kwa lolote yule atawajibika. Kumekuwa na wimbi la watu kumwelezea tu taswira ya nyumba yake mkandarasi. Hichi kitu sio ambacho sio sahihi. Tunachotakiwa kufanya ni yule mkandarasi afanye uhakiki wa wiring nyumbani kwake pia. Akikamilisha wiring akuwa yeye amejithibitishia kwamba hiki ambacho kimefanyika kwenye hii nyumba kiko sahihi, ndipo anaruhusiwa kugonga ule muhuri na kuweka sahihi, sababu kwa lolote likitokea Ambacho kikapelekea madhara kwenye nyumba. Si tutarudi kwenye mchoro, tutaangalia, je, maombi ya huyu mteja yameendana na ule mchoro? Kama hayaendani, imekula kwako, manake mkandarasi amekupelekea kwenye matatizo mengine. Kwa cha kwanza tuhakikishe ile michoro mkandarasi anaye sign au anayefanya mchoro amehakiki. Baada ya mkandarasi kukamilisha, amechora, amesign, mihuri imegongwa, umeweka picha yako pale ambayo ulishakuja ofisini na sisi tukaitumia, unarudisha fomu ofisini. Baada ya kurudisha fomu ndo tunakupanga kwenye mlolongo wa kufanyiwa survey. Na kama utaratibu ambao tunao sisi huwa tunawapitia kwa maeneo kwamba siku fulani tutapita eneo fulani. Kwa ukisharudisha fomu tutakupangia siku ya survey. Baada ya survey unapatiwa control number ya malipo, namba ya kiserikali ambayo itakuwezesha wewe kupata malipo. Na kama tunavyojua sasa hivi gharama ambayo tunatakiwa kulipia rasmi ni shilingi 27,000. Kwa hiyo ile namba ya malipo itakuwezesha kwenda kufanya malipo kwenye njia mbalimbali. Kuna benki, kuna mitandao ya simu, hata kwa mawakala wa benki ambao tunao wametuzunguka mitaani kote tunaweza kufanya malipo. Njia zingine ni kama kuna Tigo Pesa, kwenye hiyo mitandao ya simu kuna Tigo Pesa, unaenda kwenye ile menu ya malipo au unachagua malipo ya serikali, unaingiza ile namba yako ya control, kwa maana ile control number uliopatiwa ofisini. Na control number jamani, tunawatumia. Ukija ofisini sawa, tutakupatia, lakini tuna mfumo ambao tunawatumia wateja wetu wote ambao tumewakamilishia kuwafanyia survey, tunawatumia control number. Na ndo lengo lingine la kuwashawishi mje wenyewe kufuata zile fomu za maombi ni sababu moja kubwa, tunataka namba yako ya simu iwepo pale, kwa sababu unaweza ukamtuma mtu alafu akaweka namba yake. Akiweka namba yake, hata zile taarifa ambazo tunahitaji kuwatumia nyinyi wateja ziwafikie moja kwa moja, zinakuwa hazifiki kwa wakati.
Tuna aina ya kwanza ya mita ambayo inaanzia na mita namba 54. Wateja wote ambao wamefungiwa mita ambayo inaanzia na namba 54, hiyo kwa majina inaitwa ni au inaitwa Claw, ni Badela au Claw. Hiyo ni aina ambayo inaanzia na namba 54. Sasa kwa mteja ambaye umeunganishiwa aina hii ya mita, unaweza ukapambana na changamoto mbalimbali katika hiyo mita. Inawezekana tatizo linaweza likawa ni dogo ambalo kimsingi tukikupa uwezeshaji wewe mwenyewe unaweza ukatatua tatizo ambalo limejitokeza kwenye hiyo mita yako. Na mita zetu hizi kwa asilimia kubwa zinatumia remote. Mita zetu nyingi za sasa zinatumia remote. Aidha mita yako imefungiwa kwenye ukuta au imefungiwa juu ya nguzo, asilimia kubwa ya mita zetu zinatumia remote. Sasa kwa aina hii ya mita ambayo ni Claw au Badela, yawezekana ikawa imepoteza mawasiliano muda mwingine, kwa maana ya kwamba labda unapotaka kuingiza umeme au unapotaka kuangalia salio, yawezekana ikajitokeza labda namba tu, kwa mfano namba 88 au aina yote ya namba au era 77 na kadhalika. Sasa hiyo au hilo tatizo kwa aina zote hizo za mita, yawezekana ni changamoto ya kupoteza mawasiliano kati ya remote yako na mita. Sasa huwa tuna namba ambazo tukiziingiza hizo, tukilinki na mita namba yako, yawezekana tatizo lako likatatuliwa kwa kiwango kikubwa. Kwa aina hiyo sasa ya Claw au Badela ambayo inaanzia na 54, ili iweze kuirudisha remote yako katika mawasiliano na mita yako, utaandika namba 15. Naomba mnoti ndugu wateja wetu, kwa aina ya mita ambayo inaanzia na 54 Claw au Badela, remote yako kama imepoteza mawasiliano na mita yako, utaandika namba 15 93 570, 15 93 570.
Baada ya kuandika hiyo kodi, itafata na mita namba zako kama zilivyo. Yaani ukishaandika 15 93 570 inafuata 54 na kuendelea huko mita namba yako. Sasa ukishamalizia na hiyo mita namba yako utabonyeza okay. Ikikuandikia good au accept, maana yake tayari ushairejesha mawasiliano hiyo remote yako na mita. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na huduma ambayo umekusudia, kama ni kuweka tokeni au kama ni kuangalia salio. Lakini pia hapo hapo kwa aina hii ya mita, namna ya kuangalia salio utabonyeza 007 kwenye remote yako, utabonyeza 007 alafu okay. Lakini muda mwingine pia unaweza ukatumia 006 alafu okay. Kama changamoto katika aina hii ya mita itakuwa imeendelea, basi tunawakaribisha kupiga simu huduma kwa wateja ambayo
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.